Maswala yamekuwa mengi, tunajiuliza zinazoendelea kati ya Yanga na Azam zimekuwa ni drama ama kuna uhalisia ndani yake? Maana kila kukicha wao tu ndio wanazungumza, tunamtaka huyu kutoka upande huu na wao wanajibu mapigo kwelikweli. Mambo yamekuwa mengi, lakini hawa hawatanii bwana. Ilianza kama utani kwa Faisal Salum Fei Toto, na sasa pia inazungumzwa kama utani kwa mtu mmoja hivi, hatari kwelikweli, striker la mpira, striker la boli, si mwingine bwana, ni hatari. Unamjua vizuri Prince Mpumelelo Dube ni mwamba kwelikweli wa kucheka na nyavu, lakini sasa imezuka kuwa ni mazoea. Mwalimu Dabo alizungumza, yeye anamtaka Aziz Ki, alizungumza pia anamtaka Clement Mzize, alizungumza anamtaka Pacome, anamtaka Diarra, anamtaka Ucho, lakini Azam pia walituma dili kwenye hao miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa na mwalimu wao Dabo, walituma dili kwa nane kwa Clement Mzize rasmi pia Young Africans na wao wakaona sio kinyonge, wanamuhitaji kijana machachari na ni hatari kwelikweli katika timu ya Azam FC. Wanalambalamba waoka mikate ya jiji, matajiri wa kule Chamazi, hatari kwelikweli. Kipi ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kujiunga na miamba hiyo Dar es Salaam Tanzania. Je, Azam FC watakubali kinda huyo mwenye uwezo mkubwa kwelikweli wa kulinda mali na kuifungia timu yao mabao? Ni swala la muda, lakini wengi tunajiuliza, je, haya yanayoendelea kati Azam na Yanga ni drama ama kuna uhalisia ndani yake? Yes, jina langu mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri kweli kweli, lakini kabla sijazungumza na wewe, acha nikuambie tunapo nguvu na Tan Nice ni kampuni bora kweli kweli ya kuzalisha na kusam